Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akihudhuria mkutano wa TICAD 7 asema analiona bara la Afrika kama bara lililosheheni fursa. WHO na UN-Water wametaka hatua za dharura zaidi za kuwekeza kwenye huduma za maji safi na salama. Na mashinani tutakuwa nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikisalimu leo Jumatano ya Agosti 28 mwaka 2019. Karibu twende sote. Akiwa huko Yokohama nchini Japan akihudhuria mkutano wa saba wa Tokyo kwa ajili ya maendeleo ya Afrika TICAD 7, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema analiona bara la Afrika kama bara lililosheheni fursa ambako pepo za matumaini zinavuma kwa kasi kuliko wakati mwingine wowote. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Mikutano ya TICAD ilianzishwa miaka 26 iliyopita, wa mwaka huu ukiwa ni wa saba, ambapo Bwana Guterres amesema ushirikiano huo kati ya Japan na Afrika ni wa mfano wa kuigwa, kwani ni wa wazi, shirikishi na hushaajisha amani, usalama na maendeleo endelevu wa Afrika. Ubia huo amesema umekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha uchumi wa Afrika kupitia ujasiriamali na biashara, sambamba na kuongeza fursa za huduma za afya, elimu, maji safi, huduma za kujisafi na kusongesha amani na utulivu. Amepongeza maudhui ya mkutano wa saba wa TICAD ambayo ni kusongesha Afrika kupitia maendeleo ya watu wake, teknolojia na ubunifu, akisema ni ya wakati mwafaka. Hata hivyo, ametaja mambo muhimu ya kusongesha zaidi Afrika mbele, akisema ni pamoja na teknolojia na ubunifu, elimu, akisema.
TICAD 7 inaweza kuwa na msukumo mkubwa kusaidia Afrika kupata teknolojia na ubunifu kwa ajili ya maendeleo endelevu. Ni muhimu tushirikiane kwa karibu kupunguza pengo la kidijitali na kunufaika na maendeleo ya teknolojia ili mataifa ya Afrika yasonge kiuchumi.
Katibu mkuu amesema ingawa nuru inaangazia Afrika, lakini bado madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na mizozo vinakwamisha Afrika. Kwa hiyo amesema
Mambo ni magumu, lakini tunapaswa kuangalia kwa umakini uhusiano baina ya amani, usalama, maendeleo, utawala bora, ujumuishaji na ujenzi wa mnepo wa mabadiliko ya tabia nchi.
Ametoa wito kwa ubia katika kuunga mkono mpango wa Afrika kukomesha mapigano, huku akishukuru Japan kwa ukarimu wake wa kusaidia mradi wa ubia wa utatu tangu mwaka 2015 kupitia upelekaji wa wakufunzi wa uhandisi kwenye ofisi za mashinani za Umoja wa Mataifa zinazohusika na ulinzi wa amani.
Shirika la Afya Duniani WHO na kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachoratibu masuala ya maji UN-Water wametaka hatua za dharura zaidi za kuwekeza kwenye huduma za maji safi na salama pamoja na mifumo ya huduma za kujisafi. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Wito huo unakuja wakati idara za kimataifa za maji zinakutana mjini Stockholm kwenye mkutano wake wa kila mwaka wakati wa wiki ya maji duniani kati ya tarehe 25 na 30 Agosti mwaka 2019. Hii ni kufuatia ripoti mpya iliyochapishwa na WHO kwa niaba ya UN-Water iliyofichua kuwa mifumo dhaifu ya serikali na kutokuwepo kwa ufadhili inahujumu upatikanaji wa maji na huduma za usafi katika nchi maskini duniani. Watu wengi sana hawapati maji safi ya kunywa, hali inayowaweka katika hatari ya maambukizi na pia kuhujumu maendeleo katika sekta ya afya ya umma, amesema Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO. Utafiti kuhusu maji safi na salama uliofanyika mwaka huu katika mataifa 115 ukijumuisha watu bilioni 4.5 umeonyesha udhaifu katika ufadhili na uwekezaji kwenye sekta ya maji. Nchi 19 ziliripoti kasoro ya asilimia 60 ya ufadhili, ilhali ni chini ya asilimia 15 ya nchi zilizo na fedha zinazoweza kufadhili mipango yao. Hata hivyo, ripoti hiyo imebaini kuwa uwepo wa malengo ya maendeleo endelevu hususan namba 6 umesaidia kuimarisha huduma za maji safi na kujisafi. Takriban asilimia 50 ya nchi zilizofanyiwa utafiti kwa sasa zimeweka malengo ya maji safi na salama ya kunywa yanayolenga kufikia viwango vya juu ifikapo mwaka 2030, kwa mfano kutafuta suala la ubora wa maji na kuongeza upatikanaji wa maji kwenye makazi.
Na punde ni mashinani ambapo tutaelekea nchini Kenya kusikiliza wito kwa vijana.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Katika kuondokana na njia zilizozoeleka kwa utoaji misaada kwa wakimbizi kambini, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Kenya linatumia mpango wa kuwapatia wakimbizi fedha taslimu ili waweze kutangamana na wenyeji wao, mfano ukiwa ni mradi wa kuwapatia fedha ili waweze kujenga makazi yao, kama anavyosimulia Assumpta Massoi.
Video ya UNHCR inaonyesha taswira ya makazi ya kuhifadhi wakimbizi ya Kalobeyei kwenye kambi ya Kakuma nchini Kenya. Ujenzi wa nyumba unaendelea kupitia mpango ulioanzishwa na shirika hilo mwaka jana wa 2018. Tangu kuanza kwa mradi huo, UNHCR huwa inawapatia wakimbizi fedha taslim kupitia benki kwa ajili ya kujenga makazi ya kudumu ili kuhakikisha makazi salama na yenye kujali utu, huku akipunguza utegemezi wa misaada na kuimarisha ujumuishwaji wa wakimbizi kupata huduma za benki na kushughulikia suala la ulinzi. Moffat Kamau ni msimamizi wa mradi wa pesa taslim UNHCR.
The refugees will be able to buy materials from any
Wakimbizi wataweza kununua vifaa vya ujenzi kutoka kwa wafanyabiashara, na wengi wa wauzaji ni jamii.
supplier. Most of the supplier currently are the host community,
Wanaowahifadhi na mafundi ni kutoka kwa wakimbizi, lakini pia jamii inayowahifadhi.
and also the mason are both the refugees and the host community.
Mmoja wa wanufaika wa mradi huu ni Florence Diongo mwenye umri wa miaka 25 kutoka Sudani Kusini ambaye alikimbia mwaka 2016 na kwa kipindi cha miaka miwili yeye na familia yake waliishi katika mahema ya plastiki kwenye makazi ya Kalobeyei. Anasema hali ilikuwa ngumu sana, lakini kufuatia mradi huo wa UNHCR aliweza kujenga nyumba mbili za kudumu kwa ajili ya familia yake ya watu 12.
You buy clothes to the children.
Unaweza kununua nguo kwa ajili ya watoto na unaweza kununua magodoro, viti na mapazia hapa hapa ndani na utahisi salama.
You buy also mattress, chairs, curtain inside there, and you will feel okay as now people relax.
Kwa sasa watu wana utulivu.
Mradi pia unazingatia gharama, kwani wakimbizi wanajenga nyumba za kudumu kwa gharama ya chini ya asilimia 11 hadi 14 ikilinganishwa na gharama ya wadau. Wakimbizi wanamiliki mchakato wa ujenzi na wanashirikiana na jirani zao kujenga makazi yenye vyumba kuanzia 12 hadi 14 kwa wastani wa siku 22. Hii inawawezesha kutumia fedha zinazosalia kwa ajili ya mahitaji mengine na kuchangia katika uchumi wa jamii zinazohifadhi na hivyo kuimarisha uhusiano.
Na sasa ni mashinani ambapo Walter Mong'are, naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika kitengo cha vijana kwenye ofisi ya rais nchini Kenya, anatoa wito kwa vijana.
Vile sisi kama mataifa tunaketi kwa pamoja ili kuwa na program ambazo tuko kwa pamoja. Vile Umoja wa Mataifa pia agency zao zimeshirikiana, na vile private sector pia wamekuja kwa pamoja. Pia tunahimiza vijana ili tuweze kuwahudumia kwa njia ambayo ina mpangilio. Itakuwa vizuri wakuwe kwa mashirika, wakuwe kwa vikundi ambavyo vinatambulika katika nchi fulani, ili tuweze kuwahudumia kwa pamoja, kwa sababu hatuwezi sema tutahudumia kila kijana. Sasa kile ambacho kushirikiana itafanya ni kwamba tunaanza kuangazia changamoto kwa changamoto na sio kwa vijana. Ikiwa mnakuja kama kikundi, kuna suala ambalo mnataka kutatua tofauti na kile kikundi kingine. Inaweza sana kusaidia serikali kuhudumia vijana. Hiyo ndio ningependa kuwahimiza vijana kwamba tushirikiane, kwa sababu pia ushirikiano inakupatia nafasi kujua nchi nyingine inafanya nini. Unaweza tumia kile ambacho mnafanya katika nchi moja kupeleka kwa nchi nyingine, na ili to expand your space, ambapo tunasema no leaving anyone behind. Iwezi kuwa no leaving anyone behind kwa nchi yenu, pia nchi jirani kuna nafasi.
Shukran Walter Mong'are kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.